Watanzania na msio kwa Tanzania 80 bwana. Nashinda kuangalia usoni naonea aibu. Lakini bwana mimi bwana naomba kwa niaba ya wasanii wengine wote bwana, mtupe ruksa kwa moyo mmoja, wasanii, waimbaji, wachekeshaji waendelee kuposti kazi zao kama kawaida, endelee kupromote waimbaji, waendelee kupromote kazi zao, wachekeshaji waendelee kuchekesha, kwa sababu unakuta kabisa kwa mtu mwingine anakulaumu msanii, sio hivi na hivi, shabiki anakulaumu, lakini shabiki labda yuko saluni ananyoa maki yuko kazini kwake, au mtu mwingine anakulaumu hivi na yuko kwenye duka lake anafanya biashara, maisha yake yanaenda. Lakini sisi wasanii wengine ili maisha yetu yaende inahitaji mitandao ya kijamii. Kwa hiyo mimi naombeni bwana wananchi tusupport tu jamani. Maana Mwenyezi Mungu anasema kwa nini inaitwa kudura, kheri na shari zote zake Mwenyezi Mungu. Jambo la heri likitokea unasema alhamdulillah, jambo la shari likitokea unasema alhamdulillah. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya wasanii wenzangu ndo amenituma. Naambia mkaliwenu sio unapiga piga ngumi, waambie bwana wananchi waombe, sio waomba. Wasanii wengine waendelee. Maana kina Marioo wanakonda, kina Lavalava, kina Alikiba wanashinda kuposti, wanakonda, wanaumia. Hii mweza kwamba ndio mwezi wa show hii. Wasanii sisi tutakula matangazo hatupati, hatuposti clip. Kwa tunaomba ndugu zanguni. Sio nataka kuangalia, nashinda hata kuangalia usoni na aibu, lakini mimi najitoa mwanga kuwaomba sasa. Wananchi tunawaomba kwanza siku ya leo tuendelee kuposti kama kawaida. Asanteni kwa kunielewa. Nimejitoa mwanga. Lazima endelee.